Moja kwa moja tunatarajia njaa, kwa sababu wakulima washasema mashamba, mazao yameathirika kwa njia moja ama nyingine.
Ja. Yameathirika, yameathirika.
Ikiwa leo hii, maanake hata watu wa Samburu Mashariki wanalalamika sana, nasema hali ni ngumu sana katika maeneo yale. Ikiwa kilio chako cha serikali kutangaza swala hili kuwa janga la kitaifa hakitasikika ama halitafanyika na serikali kuu, je, kuna njia nyingine mbadala tunaweza kuchukua?
Asante sana. Kama kilio kitasikika, hawa nzige nilisema pale mwanzo, kwanza walipoingia walikuwa weusi. Sasa wamekuja wakiwa hii rangi nyingine ambayo inasemekana sasa wako tayari kutaga mayai, na sisi tumeona kwamba sakafuni tayari wameweka mashimo na wametaga mayai.
Naanza kutaga mayai, mashimo na kutaga mayai.
Kama kilio chetu hakitasikika na kama yale mayai itakuwa nzige, ni kumaanisha kwamba hatuna chakula ambaye tumeokoa kidogo sasa. Ingine iliharibika, hata mashamba unakuta zingine kuna zingine tuliokoa. Ni kwamba hizo tukimaliza hatuna chakula. Basi serikali itabidi ifanye mipango ya kulisha nchi kwa mwaka mmoja miwili, manake hii season hatutapata chochote kwa sababu ya nzige. Hata kama tutaweza kupambana nao, ni kumaanisha kwamba basi tutahitaji chakula ya dharura, na hatujasikia mpango fulani imesemekana kwamba chakula itawekwa kando, na hii ndio shida tumekuwa naye Kenya kila mara. Nasikia kwamba kama kuna njaa inakuwa ni emergency, huu hapa pale, na wale walaghai wanakuja wanachukua ile nafasi, wanaleta chakula zingine sijui imetoka wapi, zingine ziko na aflatoxin. Sasa tunafungulia njia walaghai watatunyanyasa. Lakini kama tungekuwa na mpangilio ya kusema hivi, kama Samburu kama Mbeere kutakuwa na njaa, tuna chakula kwa Cereals Board, Kenya National Cereals Board, gunia fulani ambaye zinaweza kusambazwa kwa wananchi kama itaendelea hivi. Na ndipo tunasema badala ya kungojea wakati wote, mbona tusipange sasa? Mbona tusitangaze? Mbona bunge? Maanake tumebanwa, sheria imetubana. Bunge hatuwezi kuongea juu ya budget ambaye ya kufanyia nini. Serikali haijasema ina shida, sisi ni legislative yetu ni kuangalia,
Kwa nguvu zenu sasa zimefungwa, hamwezi kufanya chochote mpaka rais ataka.
hatuwezi chochote, tumebanwa. Haya, wanajeshi wanahewa wanazo ndege, lakini sheria imebana, manake kazi yao either ni kupambana na adui wa nje ama kusaidia serikali wakati inahitaji.
Lakini umemsikia msemaji wa serikali sema kwamba tuna ndege tutapata takribani tuna 9 na kuna na 20. Inamaanisha kwamba juhudi zinaanza kuzaa matunda.
Kunazo juhudi, na nimesema hapo awali kwamba nimeshukuru kwa sababu ya matangazo yamefanywa leo na msemaji wa serikali, lakini anaongea juu ya KWS na Kenya Forest Service, ndege moja, ndege mbili.
Naam.
Mimi nakwambia tunayo resources kwa Air Force, jeshi, kuna mandege ya wanahewa, kuna mandege ya wanajeshi, kuna mahelicopters, kuna ndege za kubeba mizigo, kuna aina yoyote ya ndege, kuna wanajeshi wenyewe ambaye wako na discipline ya kutosha.
Jeshini
Tumeona wakati wa mazishi, tumewaona wakitoka hapa, ambaye wakipewa kazi wanafanya, lakini sasa sheria inatubana.
tafanikisha. Kwa hiyo kwa ile dawa iliyotumiwa kunyunyuzia, kwa kumalizia kunyunyuzia nzige kule Mbeere Kusini inafanya kazi.
Yes, ilifanya kazi,
Kwa hiyo ni kwamba tunahitaji watu wengi tu wanyunyize kwa wingi. Hivyo nasema tukipata ndege, tukipata wanajeshi wengi, tutamalizana na hawa nzige.
tutamalizana nao.
Sema kitu ndivyo wanasema kwamba dawa inayotumiwa inafanya kazi, lakini idadi ya watu wanaopelekwa kuifanya hii kazi hatutazalisha matunda kwa sababu nzige ni wengi, nzige ni wengi. Tutumie zana zetu za kijeshi ili tuhakikishe kwamba tunakabiliana nao kikamilifu. Kuna wanahabari wengi tu sana wanafuatilia maneno kina Martin Munene.